Okay, so I want us to discuss namna gani ambavyo unaweza ukatumia our INKRYPTUS calculator kwenye website kuweza ku calculate yearly return ya assets zako katika staking ya Ink token. Okay? So you just go to kwenye Google and you write Inkryptus. Ukishaandika Inkryptus utaona hii website itatokea hapa. So what you do, you can just click to open it. Sawa, eh? Utafungua, itafunguka hivi. Sawa. So unapandisha tu screen yako mpaka huku chini, unakuja sehemu ya staking. Okay? Unatafuta staking hii hapa. Sawa. So you click hapa kwenye staking. Sawa. So ukiklik hapa kwenye staking, utapandisha juu, utakutana na staking calculator. Unaona hapa inakupa mchanganuo wa contracts tofauti tofauti katika Ink token, miaka 3, miaka 2, mwaka mmoja, miezi 6 na free contract, yeah. Inakupa mchanganuo hapa namna gani ambavyo utapata return kiasi gani. Hizi ni gross returns, eh? So to get net inabidi u minus 25% ambayo ni profit ya kampuni. So ukija huku chini utakutana na hii sehemu hapa, sawa eh? Hii ni staking calculator. Unaweza ukapiga mahesabu hapa ukajua kwamba ukajiwekea malengo ya uwe na inki ngapi ili uweze kupata maybe a certain goal at the end of the year. Kumbuka tunamaliza mwaka, tunaanza mwaka mpya. It's very important kuanza sasa hivi kidogo kidogo, and you keep improving your goal kutokana na jinsi ambavyo pia malengo yako na ndoto zako na mambo kama hayo, sawa eh? So ukija kuangalia kwenye hii staking calculator hapa, inakuonyesha currency ya hapa ni USD, but you can use other currency. You see here, unaweza ukatumia euro, unaweza ukatumia euro, but sisi tunatumia sana, tunatumia USD, so we are going to leave it at USD here. Hapa inakwambia investment amount. Hii namba iliyowekwa hapa ni namba za share, how many shares, sawa, sio dola, shares. Kwa hiyo mfano kama hapa dola hizi 1,000, sorry, hizi inki 1,000, ukija hapa chini unaona hapa chini hapa wanakuambia kwa bei ya sasa hivi ya Ink token, ukitaka inki 1,000 inabidi uwe na dola 1,572. So you can keep changing this value here to get, kama unajua kwamba inki 1,000 sasa hivi ni dola 1,572. So let's take an example, unataka inki 100. Unajua kabisa kama unataka inki 100 hapa, ukibonyeza hapo ukabadilisha, unataka inki 100, inakuambia hapa unahitaji dola 157. Unaona? So wewe unataka kununua share maybe za $500. So that means hapa maybe utahitaji, utapata labda inki ngapi? Let's say inki 300, $500. $500 inki 300 ni unahitaji kiasi gani? 471. So you can say maybe inki 330, unafanya $518. So let's stick to that. Ukachukua mkataba wa miaka 3 ambao sasa hivi interest yake ni 0.28%. Sawa eh? Kwa mwaka mmoja, simulation ya mwaka mmoja inakuletea sasa hapa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ukinunua inki 330 unahitaji dola 518. Daily profit yako, sawa, itakuwa ni 0.9 inki ambayo kwa thamani ya sasa hivi ya kipande ni sawa na dola 1.45 sana, sawa eh? Hizi 0.92 inki, sawa, ni sawa na dola 1.45. Aya, sasa hii ni gross profit, hii ni gross profit. So ukija kuangalia hapa inakuonyesha kwamba mchanganuo sasa net profit ambao sisi clients tunapata 75%, then kampuni inapata 25%. Inakuonyesha hapa mchanganuo. Sawa. Kwa hiyo unajua kabisa hii inakuwa updated every time interest inavyokuwa updated na pia bei ya kipande inavyokuwa updated. So you can use our staking calculator kuweza kupata mahesabu vizuri kabisa. Na ukija kuangalia hapa sasa mahesabu ya mwaka, nikwambia result for one year, result For one year. Result for one year hapa inakwambia, ukija kuangalia hapa result for one year inakwambia kwamba kama umechukua dola 518 kwa bei ya sasa hivi ya kipande utapata inki 330 leo muda huu, sawa eh? Na total client profit kwa mwaka utakuwa umetengeneza inki 249. Sasa hizi ni nani? Hizi ni net, sawa eh? Ambao ni sawasawa na dola 392. Kwa ukija kuangalia ulichowekeza mwanzoni wa contract yako ambazo ni share plus profit ambazo ni share utakazotengeneza, roughly utakuwa umetengeneza share zako au utakuwa hisa zako zitakuwa 579 ambazo kwa bei ya sasa hivi ni sawasawa na dola, bei ya kipande ya sasa hivi ni sawa na dola 911. Kumbukeni kwamba inki inazidi kuongezeka thamani kadri miaka inavyoenda, kutokana na jinsi ambavyo pia distribution yake ilivyotengenezwa vizuri na good economics. Kwa hiyo ni yani bei ambayo unapatia sasa hivi ya inki, it's not, yani in the next 2026 kipindi kama sasa you can't get the same price, yani bei ya inki, sababu mimi nakumbuka wakati naona inki token 2023 ilikuwa inauzwa $0.8, sawa, lakini sasa hivi token moja ya inki inauzwa around 1.58, 1.6. Unaona, kwa mtu ambaye alinunua hisa 2023 tayari zimesha double hisa zake. Unaona, kama ulinunua hisa za milioni 50, sasa hivi hisa zako zina worth 100 million. Kama ulinunua hisa za milioni 5, sasa hivi hisa zako zina worth 10 nani, what is this, 10 million. Kama ulinunua hisa za milioni 20, sasa hivi hisa zako zina worth 40 million. Kwa hiyo inki ni hisa ambayo ina appreciate in value over time kwa sababu it's a utility token, na pia hata ukiangalia hisa yetu ipo very stable despite the market uncertainty katika crypto market in general. Why? Because ya tokenomics ya inki, lakini pia kutokana na community engagement yake, watu ambao tunafanya investment kwenye inki, we are not speculative, hatuna speculative investors, hatukimbizani na bei, tuna invest kwa ajili ya malengo ya muda mrefu, sababu staking ni wewe unanunua hisa yako ili ungoje, wakati unangoja bei nzuri unakuwa unapata faida kidogo kidogo, lakini kitu ambacho unatakiwa kukiangalia sana sana ni appreciation value yako ya hisa yako ambayo itakuja kutokea in the future to come. Unaona, ndio kitu ambacho you have to focus on. Ndio maana na ukiwa unawekeza kwenye hisa hii kama mwekezaji, utaendelea kununua share as much as you can, because bei ya sasa hivi ya hisa, next year huwezi ukapata hii bei tena. Next year kipindi kama hichi hauwezi utapata bei ya nani ya inki, yani you'll never get this price again. Unaona, so it's very important for you kujiwekea malengo kulingana na ndoto zako na what vitu ambavyo unataka kutekeleza and what you are expecting to get kwenye crypto. Nakwambia hii biashara yetu kwanza hatuoneshagi matokeo kwa sababu tunataka mtu akiinvest aelewe, lakini pia kitu kingine tunataka mtu ambaye anawekeza kwenye Inkryptus aipende biashara kiasi kwamba you become a full loyal investor. Unaona kuna watu ambao wamewekeza kwenye Bitcoin hawatakaa wauze because they already loyal investors na wameshaona kabisa kwamba that is an asset. So wakati unawekeza kwenye Inki, you have to look at it as an asset because ni asset ambayo it's going to pay us in thousands folds in the future. Unaona, kwa sababu kila wakati roadmap yake inaonyesha future ambayo ni nzuri, matumizi yataongezeka in the future. Imagine wakianza tokenization ya asset hii, so many things are going to change. Kuna gaming nyingi ambazo zinakuja zitaongeza matumizi ya inki, kwa hiyo inamaanisha kwamba thamani yake itazidi kuongezeka. So it's up to you kuhakikisha kwamba unaweza kupata hisa za kutosha sasa hivi. Nakumbuka sasa hivi pia interest ni nzuri. Ukipiga mahesabu hapa interest sasa hivi, let's take an example. Ukipiga mahesabu hapa sasa hivi interest Sababu tunapata 0.28% kwa mkataba wa miaka 3 ambao watu wengi ndio tunapenda kuwekeza, sawa, 0.28%. Sasa ukiangalia 0.28% times 75 ni kama 0.21, ambayo ni hii ni what is this? Ni net kwa siku, sawa eh? This is net kwa siku. So ukija ukazidisha hapa kwa siku 30 unapata ni 6.3% kwa mwezi, sawa eh? Kwa hiyo inamaanisha kwa mwaka, kwa miezi 12 unapata 75% return. Jamani, utapata wapi mahali ambapo utawekeza fedha yako kwa freedom na ukawa na peace of mind na ukaweza kuweza kupata asilimia 75 ya mapato ya nani ya investment yako ndani ya mwaka. Nye, it is not easy, it's not easy. Kwa wale watu ambao ni wawekezaji, I think they can testify to this. So ukija kuangalia hapa, mfano kama ukijiwekea malengo sasa ya kuwa na inki kama 75%, so 75%, let's say inki 50,000, inki let's say ukajiwekea inki 50,000 by 75%, utatengeneza inki elfu thelathini na saba point thelathini na saba na mia tano kwa mwaka. This is a very good return kwa sababu hapo ukizidisha by 1.58 ambayo ni bei ya kipande, hii ni faida ya dola 59,250, sawa eh? Ukizidisha kwa 2,500, hii ni kama milioni 148,125 kwa mtaji wako tu kwa mwaka. Sasa mimi nimeweka malengo makubwa because I believe kwamba kila mtu akijiwekea malengo, sababu hii inki 50,000 kwa bei ya sasa hivi ambayo ni let's say 1.58, ni kama unahitaji kama dola 79,000. Dola 79,000 mara 2,500 ni kama milioni 200 za Kitanzania. Unaona, so kila mtu na malengo yako. Kwa hiyo enda kapiga mahesabu yako, unataka malengo gani? Unataka by the time inki inafika dola 10 angalau umekusanya ngapi? Au unataka by the time inki unamaliza mwaka huo umekusanya. By the way, ni vizuri kuweka malengo katika mwaka. By the time unamaliza mwaka kwenye hii biashara ya Inkryptus, unataka uwe umekusanya hizi share kiasi gani? Because believe it or not, mimi naamini siku zote muda ndo kila kitu. Yaani muda ndo utaamua. Kuna watu ambao bado mna wasiwasi, which I understand. Labda hujaelewa vizuri, which is okay, lakini hivi vitu vyote muda ndo utaamua. So hakikisha kwamba wakati huo muda unafika huko, then wewe unakuwa tayari umeshajipanga vizuri. Anza kidogo kidogo. Kuna watu ambao mi najua wameanza na 200,000, lakini sasa hivi wana kama mwezi na mtu ameshafikisha dola 2,000. Na alianza na 200,000, anza na share za 200,000, share za 100,000, akawa anaangalia, akawa anaongeza kidogo kidogo. Kuna watu ambao walianza na milioni, sasa hivi karibia wanafika milioni 5, milioni 10. Unaona kila mtu na malengo yake. So I hope this video helps you kuweza kujiwekea malengo. The next one year unataka kuwa na share za inki kiasi gani? So kama unataka kuwa na inki 10,000 in the next one year, unakuja unaangalia inki 10,000, inki 10,000, ukitaka kuwa na inki 10,000 unahitaji kuwa na mtaji wa dola 15,728 kwa bei ya sasa hivi. Unaona, so unajipigia mahesabu, inamaanisha kwamba kumbuka hizi share ni hisa kama hisa nyingine. Unapokuwa na hisa nyingi ndio jinsi ambavyo unavyopata interest nzuri zaidi. So jiwekee malengo. Hii biashara hamna mtu atakupa motisha kila wakati. Wewe mwenyewe unatakiwa ujitengenezee nidhamu. Nunua share zako kwa bei nafuu sasa hivi na wakati interest inavyoendelea kuwa, yaani interest ni nzuri sasa hivi, kwa sababu ukiwa na hisa za kutosha, hata kama interest ikifika 50% kwa mwaka bado it's good. Kwa sababu ukiangalia kwenye institutions nyingine tulizozoea utapata labda asilimia 15 kwa mwaka, hapo ndo umepata sana, unaona. Lakini kwenye digital hisa unaweza ukapata hata kupata asilimia 30, asilimia 40. Ni kwamba tu wewe utakuwa na hisa ngapi kiasi hicho, na wewe umeona sasa hivi fursa, hauwezi ukajilinganisha na mtu ambaye ataona baadaye. So wewe ukichezea nafasi sasa hivi, it's up to you, utakuwa unalingana na mtu ambaye atakuja in the next 5 years, unaona. So set some goals, jiwekee malengo. Kila wiki mimi nanunua hisa kiasi fulani, kila wiki nanunua hisa kiasi fulani, akati unajifunza biashara pia.
Maarifa yatakujengea confidence ya ajabu sana. Elimu ni kila kitu. Elimu inaondoa wasiwasi unnecessary kwa asilimia kubwa sana. So I hope this video helps you to make an informed decision. Yeah, karibuni sana.